Flora Mvungi.
Hebu niambie, kwa muda ambao duka lilikuwa limefungwa, kitu gani ulikuwa umekimisi zaidi?
Kwanza huduma, tulikuwa tumezimisi huduma nyingi, kwa mfano maweaving, rasta na bei ya maduka mengine zilikuwa ziko tofauti na duka hili. Duka hili lilikuwa linatupa huduma nzuri.
Kwa haraka haraka ulivyotazama muonekano wa duka la Ngulo Cosmetics kwa sasa unaozungumziaje?
Muonekano wake kwa sasa ni mzuri, umeboreshwa tofauti na duka la awali, yaani limekuwa ni duka zuri sana.
Kwa mtu ambaye hajafika au hana taarifa kwamba duka la Ngulo Cosmetics kwa sasa liko wazi, unamwambiaje?
Namwambia akaribie sana, duka lina vitu vingi, sidhani kama atakosa kitu anachokihitaji katika duka hili.
Okay. Kipi ambacho ungependa kiongezeke katika duka hili?
Kwa kweli duka liko vizuri, bado sijajua nini kiongezeke kwa sababu naona kama linajitosheleza.
Kwa majina naitwa Mama Robson au Mama Roba. Kwa furaha sana kwa sababu huduma zao nimekuwa nikizipenda siku zote. Hivyo nilivyoona wamepotea kiasi fulani nilipata shida. Kwanza huduma tulihangaika sana. Ukipita duka hili unaulizia sabuni fulani, sabuni fulani haupati kwa kweli. Kwa hiyo nilivyoona wameanza, nilikuwa nachungulia, nilivyoona wameanza process humu ndani, kweli nilifurahia sana.
Kitu gani ambacho umefurahishwa nacho ndani ya duka hili?
Yaani ni fulu duka lote mimi limenifurahisha kwa sababu hapa naamini huduma zote unazipata. Sasa mafuta ya watu wazima, mafuta ya watoto, hasa kwa sio kwenye watoto, mafuta ya watoto tunategemea kupata kwa Ngulo kwa kweli, sio sehemu nyingine tofauti.
Kitu cha mwisho kwa mtu ambaye labda alivyopita hapa alikuta duka limefungwa na sasa hivi limefunguliwa, wewe umekuwa mteja wa kwanza kuingia hapa, unamwambiaje mtu ambaye yuko nyumbani hajafika Ngulo?
Yaani nawaambia jamani, Ngulo amefungua duka, duka letu lile zuri limerudi kwa Mafinga.
Asante sana na karibu tena.
Asante.
Asha Isa, unazungumziaje ujio mpya wa Ngulo?
Yaani tunashukuru, tumefurahi, manake tulikuwa tunahangaika, hatujui pa kupata bidhaa muhimu.
Okay. Sasa hivi umelitazama duka limejaa sana sana. Kitu gani ambacho ungependa akiongezee?
Uboreshaji tu, vitu vizuri azidi.
Majina naitwa Judith Mwasumbi.
Judith Mwasumbi, wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwa siku ya kwanza leo limefunguliwa duka, umekuwa mmoja kati ya wateja waliokuja siku ya kwanza. Unazungumziaje muonekano wa duka letu?
Kiukweli duka letu ni zuri na tunapenda na tunapata huduma inavyotakiwa. Kiukweli alivyofunga Ngulo tulipata tabu sana, kwa sababu tumeshazoea Mafinga nzima, yani duka nilikuwa ni la Ngulo. Kwa alivyofunga tulipata sana tabu, yani unakuta kitu kingine unahitaji haupati kwa wakati.
Unazungumziaje bei za vitu ambavyo ziko hapa?
Bei za kawaida?
Pengine kuna watu wakiwa wanapita nje huko duka likiwa kubwa wanahisi labda na bei nazo ni kubwa.
Hapana, bei za kawaida zile zile zilizokuwa mwanzo hazijabadilika.
Okay. Kwa wahudumu ambao wanahudumia hapa, huduma yao umeionaje?
Huduma yao ni nzuri na ndio maana tunapenda kuja tena hapa.
Okay. Kwa watu ambao wapo nje au hawajabahatika kufika kwenye duka la Ngulo unawaambiaje?
Nawaambia wakaribie, duka la Ngulo ndo limefunguliwa, huduma kila kitu watapata.
Asante, nikushukuru sana.
Asante. Haya.
Mimi naitwa Shirima.
Okay, hebu niambie Shirima, unazungumziaje ujio mpya wa Ngulo Cosmetics?
Sisi tunafurahia kwa sababu tulizipoteza hizi huduma kwa muda kidogo, lakini sasa kurejea kwake hapa kidogo tunapata tena hamasa sasa.
Okay, pengine watu wakipita hapo nje wamekuwa wakiona duka ni kubwa sana, kwa hiyo wanahisi na bei pia itakuwa ni kubwa. Wewe unawaambiaje?
Hapana, msiofu, msiofu, mambo ni mwake hapa.
Okay, kitu gani ambacho ungependa kiongezeke hapa dukani?
Hapa bana, mimi naona mambo yote yako vizuri, mkaribie tu.
Okay, na pia huduma ambazo zinapatikana, watu wanaohudumia hapa, huduma zao umezionaje?
Ni nzuri, mtu ukija unasikilizwa kwa muda, kwa wakati, basi mambo yanakuwa ni vizuri sasa.
Okay, mimi nikutakia siku njema.
Nashukuru sana.
Naam, baada ya kupata maoni kutoka kwa wateja ama wadau wa Ngulo Cosmetics, sasa hivi niko na mkurugenzi ama mmiliki wa Ngulo Cosmetics. Habari yako brother?
Salama za kwako.
Ningependa ujitambulishe kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, jina lako unaitwa nani?
Okay, jina langu naitwa Ngulo Cosmetics, ndio jina maarufu ambalo nalitumia hilo katika kazi zangu. Mimi hapa nauza mali mchanganyiko, lakini sana sana katika 100%, 75% nashughulika na mambo ya wanawake, lakini 25% ni kwa ajili ya wanaume.
Okay, unathibitisha vipi ubora wa bidhaa ambazo zinapatikana hapa?
Okay, kwanza nina uzoefu na hii kazi, sio kazi ambayo nimeanza hivi karibuni, ni kazi ambayo nimeanza na miaka mingi zaidi ya 10. Kwa hiyo na experience na mambo hayo ya cosmetics. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kila kitu ambacho nakifanya lazima kiende kikawafae watu wenyewe ambao wanaenda kukitumia.
Okay, kwa mtu ambaye amekuwa akipita hapo nje, pengine akitazama duka lilivyo kubwa, anahisi na bei pia za vitu zitakuwa kubwa humu ndani, unazungumziaje?
Hapana, naomba nitoe wasiwasi wateja wangu wote. Ukubwa wa duka usiwafanye kwamba wafanye kabisa hii duka maana la bei kubwa. Hapana, vitu vyetu ni vya bei nzuri, na biashara yetu sisi sasa tunalenga sana sana kuwahudumia watu ili jamii kwa ujumla iweze kufaidika na huduma zetu. Kwa hiyo sisi hapa tuuze bei kubwa sana sana, tumejikita sana kwenye kuuza vitu vizuri afu kwa bei nzuri.
Okay. Wadau wengi na wateja wengi tuliokuwa tumewahoji walikuwa wakisema kwamba kuna kipindi hapo nyuma duka lilikuwa limefungwa, wamepata tabu sana kupata bidhaa. Pengine sababu zilizokuwa zimechangia duka kufungwa ilikuwa ni zipi?
Hakukuwa na sababu ambayo ilifanya labda duka tufunge, ila tu ilikuwa tu ni katika mabadiliko katika maisha. Unapokuwa unafanya biashara, kwa sababu lazima ujue kwamba lazima pia una future kuona mbele, na muda mwingine unakaa unafikiria kwamba sasa ufanye nini, na ndio maana unakuta watu kuhama kwangu mimi Mafinga sio nitakuwa wa kwanza. Watu mama, watu mbalimbali wametoka mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, wamehamia sehemu nyingi katika nchi yetu. Kwa hiyo na mimi pia ilifika kipindi nikaona ni vema nikawa na ofisi nyingine nje ya Mafinga. Sasa baada ya kuona sasa nilivyohamisha ofisi zangu kibiashara, kidogo watu wakawa hawajafurahi, ndio nikachukua hiyo fursa kwamba sasa ili nisiendelee kuwapa shida, ngoja tena nifungue ofisi nyingine, kwa maana branch nyingine, ili huduma iendelee kama kawaida kwa mara ya kwanza.
Okay. Unawaambia nini watu ambao bado hawajafika hapa dukani na kwa mara ya kwanza wanatazama muonekano mpya wa duka hili?
Sana sana niseme tu kwamba na ndio maana tupo kwenye media namna hii, lengo kubwa ni kuweza kuona taarifa zinamfikia kila mtu na watu wote wapate kuisikia taarifa, waweze kuja ofisini. Zile huduma ambazo zilikuwa zinatolewa huko nyuma kabla ya sasa zinaendelea, zipo tena, zimezidi tena kuliko pale. Kwa hiyo sasa hivi tunawakaribisha watu wote tuendelee kupata huduma kama kawaida.
Kwa mtu mgeni ambaye kwa mara ya kwanza anatazama duka la Ngulo Cosmetics kwenye TV yetu, angependa kufahamu duka hili linapatikana wapi atakapokuwa amefika hapa Mafinga.
Kama ni mtu mgeni, hii duka linapatikana soko kuu Mafinga, lakini pia akiona labda anapata shida sana, aulize tu Ngulo Cosmetics, watamuonyesha, kwa sababu hii duka ni la miaka mingi, wengi wanalifahamu, watoto, wazee wanalijua. Kwa hiyo mtu ukiuliza tu Ngulo Cosmetics lazima ufike sehemu husika.
Asante sana. Kitu cha mwisho ambacho unapenda kuambia wadau na wateja wa dukani kwako?
Kikubwa ambacho nataka niseme kwamba inawezekana pia katika maamuzi ambayo niliyafanya, inawezekana pia wakawa walishtuka. Naomba niwatoe hofu kwamba hakuwa na jambo lolote lile ambalo lilifanya labda mimi nilimfanya labda niondoke, ila tu ni katika maamuzi katika biashara. Lakini kwa sasa naomba tuendelee kwa pamoja, tuendelee kujumuika, tuendelee kupeana ushauri wote kwa pamoja, iwe mimi iwe wao, wote lengo iwe ni moja, kuweza kuona tunaboresha biashara zetu zinakaa vizuri, kwa sababu hata mimi pia duka hili bila wao pia haliwezi kuwa duka, na wao pia bila mimi hawezi kupata mali. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili mambo yetu yaweze kwenda salama. Asante.
Nikushukuru sana.